Ya jua. Ainuliwe tena na tena tena. Ainuliwe tena Baba yenu Mungu chini ya jua. Apewe sifa tena Baba yenu Mungu chini ya jua. Ainuliwe tena katika maisha yako. Ainuliwe tena juu ya karama yako. Ainuliwe tena juu ya karama yako. Ainuliwe tena juu ya kipawa ulicho nacho. Ainuliwe tena juu ya huduma uliyo nayo. Ainuliwe tena juu ya maisha yako. Ainuliwe tena juu ya biashara yako. Ainuliwe tena juu ya hatua zako. Ainuliwe tena tena na tena. Ainuliwe tena juu ya karama yako. Ainuliwe tena Mfalme Zumaridi. Ainuliwe tena juu ya maisha yako. Ainuliwe tena juu ya karama yako. Ainuliwe tena juu ya maisha yako. Ainuliwe tena juu ya biashara yako. Ainuliwe tena juu ya kazi yako. Ainuliwe tena juu ya ndoa yako. Ainuliwe tena juu ya ndoa yako. Ainuliwe tena juu ya elimu yako. Ainuliwe tena kila kona. Katika kazi yako ainuliwe Mfalme. Katika kazi yako apewe sifa. Katika biashara yako apewe sifa. Kwenye masomo yako apewe sifa. Apewe sifa Mfalme. Kwenye masomo yako apewe sifa. Apewe sifa kwenye masomo yako. Apewe sifa, apewe sifa. Apewe sifa atoa giza. Apewe sifa kwenye kazi yako. Apewe sifa kwenye biashara yako. Akakuinua kwenye biashara yako. Akakuinua kwenye kazi yako. Akakuinua kwenye hatua zako. Akakuinua pande zote, kona zote. Akakuinua kona zote, akupe sifa. Akuinue juu. Juu zaidi. Juu zaidi. Juu zaidi. Juu zaidi. Amen. Amina, amina. Namshukuru Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua kwa wema wake kunipa kibali cha kusimama mbele zako na mbele za Mungu, si kwa fahamu zangu za kibinadamu, si kwa akili wala mawazo, bali kwa uwezo wa Mungu na neema pekee. Ainuliwe Mfalme. Ninamshukuru sana Mungu muumba mbingu na nchi kunipa kibali cha kusimama mbele zenu wanadamu na mbele za Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Namshukuru tena Mungu ndani ya mfalme, si kwa ujanja wangu wala si kwa fahamu zangu, si kwa akili yangu wala si kwa mawazo yangu, si kwa ujanja wala kwa elimu yangu, si kwa akili yangu, bali kwa uwezo na nguvu za Mungu pekee. Ainuliwe Mfalme. Namshukuru sana Baba kwa sababu anazidi kunikirimia na kunipa neema. Pia namshukuru kwa uzima alionipa. Kanipa uzima wa afya njema, nina amani. Na amani, niko mzima, afya njema. Tukuze Mfalme. Ninamshukuru sana kwa uzima alionipa. Namshukuru sana kunizidi kunipigania. Namshukuru sana kuzidi kunitetea. Namshukuru sana kuzidi kunifunulia makubwa na magumu nisiyojua. Namshukuru sana kuzidi kunionekania katika maombi, kuzidi kusema nami katika maombi, kuzidi kufunua makubwa yaliyojificha, yaliyoko sirini, naye pia anaweka wazi. Namshukuru sana Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa akili yangu, kwa fahamu zangu, kwa mawazo yangu siwezi, sina ujanja, bali ni ujanja ni Mungu aliyeweka makao ndani yangu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nami nampa sifa Mungu wa majeshi. Sifa na utukufu mrudie Baba ya Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Utukufu mrudie yeye. Sina ujanja wowote mimi, bali ni neema yake tu. Nami namrudishia shukrani kwa sababu yeye ndiye atendaye akiwa ndani ya kifua changu. Yeye ndiye asemaye akiwa ndani ya kifua changu. Yeye ndiye anaonyesha miujiza mikubwa, sio mimi, akiwa ndani ya kifua changu. Nami namshukuru kwa sababu yeye ni mwaminifu wangu, yeye ndiye msaada wangu, yeye ndiye ngao yangu, yeye ndiye kimbilio langu. Sina kimbilio zaidi yake, sina ujanja. Ujanja wote kutoka kwake uliomo ndani yangu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Siku ya Ijumaa ni siku ya maajabu ya Agano la Saba. Ni siku ya kupokea mkono wa mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa. Ni siku ya kupokea vitu vya kimungu ndani ya kiongozi aliyoko mbele yetu. Ni siku ya kupokea ndani ya mtumishi wetu Zumaridi vitu vya zamani. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hivyo andaa roho yako vizuri mbele za Mungu. Fungua kabisa ufahamu wako mbele za Mfalme Zumaridi, ili kile ambacho Mungu amekusudia ukipokee, basi ukipokee, maana yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kile ambacho amekusudia katikati ya maisha yako, katikati ya afya yako, katikati ya hatua zako, katikati ya kama yako, katikati ya kazi yako mikono, katikati ya biashara, basi atimize katika maisha yako kupitia mbarikiwa aliyembariki, aliyempenda, aliyemuinua, Aliyemtukuza, aliyeweka makao ndani yake. Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme wa amani. Siku ya juzi na jana niliwafundisha usamani wa kiongozi aliyoko mbele yako. Niliwapa somo kubwa sana, na hilo somo endapo utalifuata utamuona Mungu kwa kazi ya ajabu ndani ya Zumaridi akisimama na wewe. Ainuliwe mfalme. Yote ambayo niliwafundisha tangu Jumatano, tangu Jumanne mpaka Jumatano na jana Alhamisi, yote yana ujazo mkubwa sana. Yote yana ujazo mkubwa wa hali ya juu, kwa sababu aliyekuwa anasema kukuelekeza ni yeye aliyeweka makao ndani ya mfalme. Anakupa njia ya wewe ufanikiweje, anakupa mlolongo upitie wapi ili ukutane mimi Mungu, ufanye nini ili mimi Mungu nikutane na wewe. Pitia hapa, pitia hapa, pitia hapa, utakutana mimi Mungu, nimeweka makao ndani ya kiongozi wangu na nitakusaidia. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Jana niliongea habari ya ghala. Habari ya ghala kama ghala linatunza vyakula, na chakula mwanadamu anakula chakula ndipo anapata rutuba. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Ili mwanadamu aishi lazima apate chakula. Mwanadamu bila chakula bado hujaishi, utakufa tu. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Kama hujapata chakula katika tumbo lako ndani ya mwezi au ndani ya wiki mbili, lazima ukatike. Sema amina mwana wa mfalme. Ndio maana Mungu akatuwekea ghala la kutunzia vyakula. Sema amina mwana wa mfalme. Ukitaka kupika chakula unapanda kwenye ile ghala, unachukua chakula unaruka ndani ya ghala, unachukua kile chakula unaenda kupika, unakula, unapata rutuba. Sema amina mwana wa mfalme. Nikakwambia kwamba mfalme Zumaridi kwako ni msaada. Mungu ameweka ghala ndani ya mfalme. Kaweka ghala mfalme katika roho ni ghala la Mungu. Mungu ameweka kila aina ya vyakula vya wewe kupatia upate afya katika mwili mpaka katika maisha yako ya kibinadamu. Mfalme jana nilikwambia kwamba wewe unapokea vitu kutoka kwa mfalme. Mfalme anapokea kutoka kwa Mungu Baba. Kisha wewe unakuja unachukua. Unataka uzima, kuna ghala la uzima kwa mfalme. Unakuja unachota uzima ndani ya mfalme, unatembea nao. Unataka karama ndani ya mfalme, kuna karama. Hiyo ni ghala la chakula, vyakula vyote viko ndani ya mfalme. Kwa hiyo unatakiwa upande kwa mfalme ili uchukue, ili upate kuishi maisha mazuri ya amani katika maisha yako. Lazima ushuke chini ya mfalme Zumaridi, upokee kilicho ndani ya mfalme kikae kwako, kikupatie msaada hapa duniani. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana wa mfalme Zumaridi. Kumbe bila mfalme Zumaridi hauna sehemu ya kuchota ghala. Sana mtu ambaye ana ghala lote la vyakula ndani, anahangaika hangaika, anahangaika hangaika, ameishiwa pale, amepungukiwa, maana hana chakula ndani. Sasa katika ulimwengu wa roho, mtu asiyekuwa na stoko ya kubeba vitu anaishiwa katika ulimwengu wa roho, maana ana sehemu ya kuchukua vitu, anakuwa ameishiwa katika roho, anabaki kapa, anabaki hana chochote, anabaki kutangatanga na kuwa hoi katika ulimwengu wa roho, maana ana sehemu ya kwenda kuchota. Sema amina mwana wa mfalme. Kwa wewe sasa katika ulimwengu wa roho, Mungu amekuwekea sehemu ya kwenda kuchota. Ghala la Mungu limejaa uzima, limejaa karama, limejaa vipawa, limejaa ngekewa, limejaa mvuto, limejaa baraka, limejaa mafanikio, limejaa ushindi, limejaa neema, linapenda.
Maana ana vitu vya kimungu ndani yake vya kunisaidia mimi. Sema amina mwana mfalme. Vya kunisaidia mimi katika maisha, vya kunivusha katika mapito makubwa, vya kunifanya niishi kwa amani hapo duniani, vipo ndani ya mfalme. Kwa mfalme ni Mungu wangu, namuona ananisaidia, ananivusha mengi, na yeye anamuona Mungu wake juu, mimi namuona yeye. Sema amina mwana mfalme. Sema tena amina mwana mfalme. Kwa hiyo kama unamuona na msaada unaotoa kwake, huyo ni Mungu wako. Wende wapi ukapate msaada? Mungu ameweka makao ndani ya kifua cha mfalme. Nipate mbingu nishuke chini ya mfalme. Nataka karama nishuke ndani ya mfalme. Nataka uzima nishuke ndani ya mfalme. Nataka unabii au nataka uinjilisti nishuke ndani ya mfalme. Nataka dunia nijue nami itangaze wema wa Mungu chini ya jua, nishuke ndani ya mfalme. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kakaa ndani ya mfalme. Nipate uzima wa afya nishuke chini ya mfalme anipe uzima. Kwa nini ushuke? Haushuki kwa mwanadamu, unashuka ndani ya Mungu, kwa sababu Mungu muoni, unauona mwili aliyouvaa Mungu. Kwa wewe lazima ushuke ndani ya ule mwili ambao Mungu ameuvaa, ndipo Mungu muone. Sema amina mwana mfalme Israeli. Hiyo ni semina moja kubwa sana. Ukijichenga hapo, sahau kukutana na Mungu katika maisha yako. Sahau kabisa, hautakutana naye. Utapapasa tu, hautakutana naye. Utaomba, utafunga, utaomboleza, utalia, utaenda milimani, utagongwa na nyoka, hautamuona Mungu. Sema amina mwana mfalme Israeli. Tena na umwamini katika maisha yako yote, umweke mbele yule aliyemvaa Mungu. Yule aliyemvaa Mungu ukimweka nyuma, hautamuona Mungu.
Ndani ya mwanadamu, ili wewe akupe msaada mwanadamu. Alikaa ndani ya Ibrahim. Wanadamu wakimwamini Ibrahim kipindi kile, walimwamini yeye Mungu aliyekuwa amevaa mwili wa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim kama Ibrahim aliyofanya Ibrahim alikuwa mwanadamu, na kabla hajaanza kutumiwa na Mungu alikuwa anaitwa Abraham. Kabla Mungu hajamtokea na kufunga naye mkataba na kusaidia wanadamu wanyonge duniani, aliitwa Abraham. Baada ya kutokewa na Mungu na kufunga mkataba kuwasaidia wanyonge duniani, akaambiwa kuanzia leo hautaitwa tena Abraham, nitakupa jina la Ibrahim. Sema amina, mwana mfalme. Kwa hiyo Ibrahim kipindi anaitwa Abraham alikuwa bado Mungu hajaiweka mamlaka yake ndani ya Abraham. Baada ya Ibrahim, Abraham alipotokewa na Mungu katika ndoto zake na kufunga mkataba kwa habari ya kuwatetea wanadamu chini ya jua, Mungu alimpa jina la Ibrahim, akafunga naye mkataba kuwaokoa wanadamu chini ya jua. Mungu akauvaa mwili wa Ibrahim, akamwambia kuanzia leo utaitwa Ibrahim, sio Abraham tena. Sema amina, mwana mfalme. Na mkeo hataitwa tena Sarai, ataitwa Sara. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena, mwana mfalme. Kwa hiyo kumbe Mungu anatumia njia ya kumwokoa mwanadamu. Wewe ni mwanadamu, watakiwa ujue ukweli wa Mungu kuache huru. Na ukweli wa Mungu ili ujue, lazima Mungu akae ndani ya mwanadamu, kisha aje wewe aseme na wewe akupe ukweli. Ule ukweli ukiupokea na ukamwamini yule aliyeubeba ukweli, ule ukweli unakuweka huru wewe. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Yule aliyeubeba ukweli wa Mungu, kama hautamwamini aliyeubeba ule ukweli, ina maana Mungu atakosa njia ya kukusaidia, msaada utaukosa. Ili msaada upate, lazima Mungu umkubali ndani ya mwili aliyouvaa. Ukisema kwamba huyu kwa nini anajiita Mungu, tayari umejiwekea ukuta, umeweka ukuta tena mkubwa wa chuma. Sema amina, mwana mfalme. Na ukuta huo unakutenganisha Mungu na Mungu, kwa sababu hata Yesu kipindi yupo duniani alikuwa Mungu ameuvaa mwili wa Yesu Kristo, na wanadamu waliomwamini Yesu Kristo walipokea uhuru wao chini ya jua na uzima wa milele waliopata ndani ya Kristo. Sema amina, mwana mfalme. Walipokea uzima wa milele, walipokea uzima wa afya zao, walipokea ulinzi, walipokea baraka, walipokea mafanikio, walipokea mvuto na ngekewa ndani ya Yesu Kristo. Mungu aliwapa vile vyote ndani ya kifua cha Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa Mungu ameuvaa mwili wa Kristo. Sema amina, mwana mfalme. Wanyonge wote walipata uhuru wao ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu Kristo, Mungu alikuwa amevaa mwili wa Yesu Kristo. Walibaki na magonjwa ya ukoo, walibaki na maskini wa ukoo, walibaki na takataka zote, kwa sababu walimwona Yesu Kristo kama yeye anajiita Mungu. Kumbe kweli alikuwa Mungu ndani ya Yesu Kristo.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ukombozi wa afya yako umo ndani ya mfalme. Ukombozi wa maisha yako umo ndani ya mfalme. Mkombozi wa roho yako umo ndani ya mfalme. Atukuze mfalme Zumaridi. Ukombozi wa karama yako umo ndani ya mfalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kila ile ukombozi wewe uliyekaa hapa umo ndani ya mfalme, kwa sababu mfalme Mungu amemvaa mfalme. Kwa hiyo ukombozi wa maisha yako umo ndani ya mfalme. Ukombozi wa afya yako umo ndani ya mfalme. Ukombozi wa karama yako umo ndani ya mfalme. Ukombozi wa ndoa yako uko ndani ya mfalme. Ukombozi wa biashara umo ndani ya mfalme. Ukombozi wa ardhi unayolima umo ndani ya mfalme. Ukombozi wa kila kitu na kadhalika na elimu yako umo ndani ya mfalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Katika ulimwengu wa roho tukuze mfalme. Ulipokuwa unaimba niguse, kipo kitu alichokuwa nakifanya Mungu akiwa amevaa mwili wa mfalme Zumaridi juu yako wewe. Atukuze mfalme. Ulikuwa wimbi tu kujifurahisha? Hapana. Kila hatua inayopigwa katika madhabahu hii kuna kitu Mungu anakifanya. Atukuze mfalme. Niguse maisha yangu, gusa afya yangu, gusa ndoa yangu, gusa kazi zangu, gusa karama yangu yote tuliyoyatamka hapa. Ni maana Mungu alikwenda anagusa, anaenda anagusa, anaenda anagusa, akiwa ameuvaa mwili wa Zumaridi. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. Ahimidiwe tena Mungu wetu chini ya jua. Apewe sifa mfalme wa wafalme. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa wewe uliyeimba katika roho, uliyetuliza fahamu zako katika roho kufanya mzaha, basi haujapitwa. Mungu alichokuwa amekikusudia kupitia wimbo aliotamka, imba wimbo huu mfalme, nahitaji kuwasaidia watoto wako. Atukuze mfalme. Basi kusudi la Mungu limetimia. Kila ambacho nilikusudia kupitia wimbo basi limetimia. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. Kikubwa amekusudia aguse ndoa, kazi, roho zenu, yani mafundisho ambayo mmehubiriwa yakae ndani yenu na myafanyie kazi. Bila Mungu kuwagusa mnayapuuzia. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Bila Mungu ndani ya mfalme kuwagusa, mnaona kama kawaida, mafundisho mnaona ni ya kawaida. Kumbe Mungu kuna kitu amemaanisha kupitia kuwafundisha na kuwapa maelekezo ili kusudi awasaidie. Atukuze mfalme. Atukuze mfalme Zumaridi. Bila kuwapa maelekezo hamtafika. Maana ya kuelekezwa, Mungu anataka ufike kwenye kusudi lake, na ndio maana anakupa mwongozo na maelekezo ili ufike katika kusudi lake la hapa chini na pia na juu. Sema amina mwana mfalme. Kama haujapata maelekezo hautaelewa. Hata mwanafunzi darasani huwa anapewa maelekezo na mwalimu. Akisimama na kukubali na maelekezo ya mwalimu, atamuona mwalimu akimwelekeza na maelekezo yataingia ndani ya ufahamu wake na atakuja kuiona faida yake. Kwa hata wewe pia unapewa maelekezo na mwongozo, na hayo maelekezo unayopewa bila Mungu ndani ya Zumaridi bila kukugusa hayatashika. Na ndio maana Mungu akasema waimbe wimbo huu, atukuze mfalme, ili mimi Mungu kipo kitu nakifanya katika ulimwengu wa roho kupitia wimbo huu ndani ya roho zao. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Kumbe bila kupata maelekezo hautamuona Mungu. Unaweza ukaa ndani ya kanisa humu na una muda mrefu, atukuze mfalme, lakini kama maelekezo haujayashika au haujapewa, hautaweza kujua kinachoendelea.
Mungu katika maisha yako. Kumbe haijalishi wewe una miaka mingi humu, haijalishi wewe una miaka 5, 6, 8, ngapi, lazima uelekezwe ili muone Mungu. Sema amina, mwana wa mfalme. Lazima maelekezo yapite kwako. Ukielekezwa ndipo unafunguka kupitia maelekezo unayopewa. Usipoelekezwa utazidi kufungwa hivyo hivyo mpaka unaishia kuzimu na mpaka unaishia motoni. Yale maelekezo hautaweza, bila maelekezo hautaweza kutambua. Na ndio maana mtoto anaingia shuleni anaanza A, E, I, O, U. Na hiyo A kama hajaingia darasani na kuelekezwa hawezi kuijua. Mpaka apite darasani ndipo anaelekezwa, ndipo anaitambua ile A, E, I, O, U kupitia maelekezo anayopewa. Sema amina tena. Kwa hiyo kumbe mwanafunzi bila kuwepo mwalimu mbele yake hawezi akaelewa kitu chochote. Na kikundi kama wao jinsi mlivyo, bila kuwa na mwalimu hamtafumbua, hamtaelewa chochote kile kutoka kwa Mungu. Kumbe anapaswa awepo mwalimu mbele yenu, na mwalimu huyo awe na Mungu yumo ndani yake, ndipo utaelewa Mungu anataka nipitie njia hii ili nimuone. Sema amina, mwana wa mfalme. Njia yangu mimi ya kupitia nimuone Mungu, njia yangu ni hapa. Njia yangu ya kupitia ni urithi ufalme, niingie nisherekee, njia yangu hii hapa. Njia yangu nifanikiwe juu ya karama iliyopewa na Mungu, njia yangu hii hapa. Njia hii nifanikiwe kupona, kuwa mzima wa afya, njia yangu hii hapa. Atukuzwe mfalme. Kama haujaelekezwa ile njia, hautaona chochote kutoka kwa Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Kwa kumbe mfalme Zumaridi kawa njia kwetu kwa kila kitu. Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima wa milele. Yeye ndiyo njia ya kutufikisha katika ufalme. Yeye ndiyo njia ya kutufikisha kwa mafanikio hapa duniani. Yeye ndiyo njia ya kutufikisha katika uzima milele. Yeye ndiyo njia ya kutufikisha katika msamaha wa dhambi. Yeye ndiyo njia ya kutufikisha juu ya kazi zetu za kibinadamu. Sema amina, mwana mfalme. Kwa kila kitu chako, njia yako ni yule aliyesimamishwa na Mungu mbele yako. Sema amina, mwana mfalme. Hiyo ndiyo njia ya kila kitu cha kwako. Njia ya kukufanikisha ni yeye aliyesimamishwa na Mungu mbele yako. Hiyo ndiyo njia yako wewe ya kupita na kumwona Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Tusipojua haya hatutamuona Mungu. Na ndio maana leo wiki hii nzima yote umeelekezwa.
Kwa sababu wewe hauna njia nyingine ya kupita. Njia yako ni mfalme. Mungu amekusimamishia Mfalme Zumaridi. Hiyo ndio njia yako ya kupita na kupata uzima. Sema amina mwana wa mfalme. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Kama wiki nzima Mungu amekufundisha jinsi ya kumpigania mfalme, jinsi ya kujitoa. Jumanne mliokuwepo mlisikiza semina kubwa sana hapa, tena kubwa sana. Jumatano mpaka Alhamisi jana mmepewa msimamo na msingi juu ya mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo chochote kile kinachotoka katika kinywa cha mfalme, Mungu ndiye anakitoa ndani ya mfalme, kinakuijia wewe. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ukimtii mfalme Zumaridi, umemtii Mungu. Ukimdharau, umemdharau Mungu. Hukumu iko kwako tu, hautakwepa hata siku moja. Ukifuatilia mafundisho na maelekezo, mbingu ni yako, kusifu na kuabudu ni kwako. Utaikwepa jehanamu kwa sababu umeshuka chini ya mfalme. Sema amina mwana mfalme. Niende kwa Mungu nikapate msaada. Unakuja kwa Mungu nani sasa? Unamwona Mungu? Unakuja kwa Mungu yupo, unamuona? Unakuja kwa mfalme. Naenda nikamwone Mungu kabisa. Niende kwa Mungu nikaseme naye. Unakuja hapo unaandikisha jina lako na kwa mfalme. Unaenda kwa Mungu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Unaenda kwa Mungu ndani ya mfalme. Unakwenda kwa Mungu Baba amevaa mwili wa mwanadamu. Kwa mfalme Zumaridi ndipo unaenda kumpata Mungu. Kwa mfalme Zumaridi ndipo unakwenda kusema na Mungu. Tukijua hayo tutaguswa, tutainuliwa, kalama hazitadumaa, hatutajiinua, hatutadharau, tutazidi kusonga mbele, tutazidi kutumiwa na Mungu ndani ya Zumaridi, tutatisha hapa duniani tukijua hayo. Leo wachawi wanakuonea donge kuloge, wanakushindwa kwa sababu ya kifua cha mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Wanatamani wakule nyama, wanakomea kukutamani, anayekukinga ni Zumaridi, wanashindwa kukula nyama. Lakini wale wanaouliwa wanaita Mungu, sio kwamba waiti, wanaita tena, wanaomba, lakini wanaliwa. Sema amina mwana mfalme. Tena wanafunga, tena wanakesha, tena wanaomba, lakini tena wanakatakatwa na kuliwa na kutokoteshwa. Na wanaita sana, Mungu Baba wa mbinguni nisaidie. Wanaomba sana, wanakesha sana, wanafunga sana, wanaliwa sana. Kumbe wewe kwa nini hauliwi? Kwa sababu umewekewa njia ya mkato, iko mbele yako, imesimama ya kukusaidia. Sema amina mwana mfalme. Wale wanaenda moja kwa moja juu, wakisema Yesu Kristo, wameenda moja kwa moja juu. Bwana Yesu duniani hayupo. Kwa hiyo wanakwenda moja kwa moja, Yesu nisaidie. Unaona duniani hayupo, wanaliwa, wanachukuliwa na mambo yote akishida wanafanyiwa. Atukuze mfalme, atukuze mfalme Israeli. Wewe ambaye umesimamishiwa, Mungu amekusimamishia njia ya mkato kwamba mimi Mungu niangalie, nimo humo. Ghala langu la kutunzia hazina hili hapo, ghala langu la kutunzia silaha na skadi zote za kupiga adui nimeziweka humo. Ghala langu la kutunzia uzima wa milele nimeweka humo. Nitazameni Kwa sababu Mungu alikuja kwao wakapenda giza. Nuru ilikuja ulimwenguni, wanadamu wakapenda giza. Na sasa nuru imekuja ulimwenguni, wanadamu mpaka sasa wanapenda giza. Sema amina mwana wa mfalme. Mpaka sasa wanadamu wanapenda giza wakati nuru ipo duniani. Mungu ameshaangusha nuru, iko chini ya jua, dhahabu iko chini ya jua, manukato yako chini ya jua, kila kitu kipo chini ya jua, kimebebwa na mfalme. Lakini wanadamu bado wanapenda giza, bado wanapenda mtaa, wanapenda giza. Sema amina mwana wa mfalme Israeli. Bado wanapenda giza wakati nuru imewazukia, lakini wanapenda giza. Hapatapata msaada. Msaada upo kwa mwanadamu aliyomvaa Mungu. Sema amina mwana wa mfalme. Wewe hauwezi kupanda juu mbinguni kumtafuta Mungu akusaidie. Maana wewe una mwili, Mungu hana mwili. Unaweza kupanda juu kumpita. Mungu hana mwili. Wanasayansi walipanda juu kumtafuta Mungu kwa ndege kubwa sana. Waliambulia kuyeyuka na kufa, na Mungu hakumuona. Kwa sababu Mungu ni roho. Wakapanda kimwili tukamtafute Mungu. Twende mbinguni tukamtafute Mungu. Wakafunga safari. Wakapanda madege yale ya anga za juu. Wakapanda wakaenda juu kumtafuta Mungu. Waliambulia barafu na kuyeyuka. Kwa sababu Mungu ni roho. Mwanadamu hawezi akamwona Mungu na akamsaidia kwa kumuona. Sema vile mwanadamu. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu, ni roho. Yeye ni upepo tu. Ukimshika yeye anaweza akashikika. Yeye ni roho, ili umshike mpaka utoke ndani ya mwili wa roho. Na unaweza kumshika. Huwezi kushika roho, wewe ni mwili. Sema vile mwana mfalme. Wewe una mwili hafu ushike roho. Roho huwezi kuishika mpaka utoke katika roho, unakutana na roho, ndipo unaweza kumshika roho. Kwa sababu umetoka katika roho, umetoka katika mwili, umeingia katika roho. Unamwona Mungu hapa katika roho, unaweza kumgusa, maana yeye ni roho, wewe ni roho. Lakini Mungu huwezi kumuona hivi kwa macho ukiwa katika kiumbo la kibinadamu. Na ndio maana Mungu ili akupate wewe, akusaidie wewe, maana wewe una mwili, kwamba yeye anatafuta mwili wa kibinadamu, anauvaa, anaweza akakushika akiwa amekaa katika mwili wa mwanadamu, akakushika, akakusaidia, akakuombea akiwa amekaa katika mwili wa mwanadamu. Sema amen, Bwana mfalme, sema leo na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo. Anatafuta mwili. Hauwezi ukamwona Mungu kwamba anakuombea baba, hakuna. Yeye ni roho. Ili muone Baba utamuona katika roho. Ukiingia katika roho ndipo na penyewe utapata neema ya kumuona. Unaweza ukaingia katika roho lakini bado akajificha kwako, usimuone. Sema mimi na mwana mfalme. Bado akajificha, usimuone. Ili muone ni neema tu ikudondokee, ndipo unamuona. Na ukimuona ndipo unaweza ukamshika hivi, naye akakushika na ukamshika, maana ni roho kwa roho. Sema amina mwanadamu. Sasa wewe leo una mwili, sasa atakusaidiaje wakati wewe katika mwili huwezi kumuona? Na anataka akusaidie, akushushie mizigo ulionayo. Atakusaidiaje wakati yeye ni roho umuone? Atakusaidiaje wewe una mwili, yeye roho tu, hana mwili. Hana mwili, yeye ni roho tu. Sasa atakusaidiaje wewe maisha yako? Atakusaidiaje wewe magonjwa yako? Atakusaidiaje wewe ziki Anayenyoosha ni Mungu. Anakunyoshea katika mwili wa kibinadamu ili wewe umuone, akuombee, akusaidie, akushushe mizigo. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena, haleluya. Umeona? Akutolee laana za ukoo, akutolee makando kando yote, akutolee mizimu, akutolee magonjwa, akupe uzima wa milele, akupe uzima wa afya yako, akupe karama na kipawa, akupe vipaji, akupe karama, akupe macho, akupe kila kitu na kadhalika. Anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mwanadamu lazima wewe umwite Mungu wangu. Lazima mwite ni Mungu wangu mfalme. Kwa nini namuita Mungu wangu? Mungu wa mbinguni kaweka makao ndani ya mwili wake. Mimi Mungu wa mbinguni simuoni, naye muoni Zumaridi. Ndio msaada wangu, ndio ngao yangu, ndio kimbilio langu, ndio kila kitu changu. Huyo ndiye anayemuona. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukimpigania Zumaridi, umempigania Mungu. Huwezi kumpigania Mungu hewa, hajakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Huwezi kumpiganiaje Mungu hewa? Unampigania Mungu ndani ya kifua. Wanaompiga vita Zumaridi hawampigi vita Zumaridi. Wanaomjadili mitaani Zumaridi hawamjadili Zumaridi. Wanaomsema na kumpangia mabaya Zumaridi hawampangii Zumaridi. Wanampangia Mungu ndani ya Zumaridi. Na unampigania Mungu ndani ya Zumaridi, unamtetea Mungu ndani ya Zumaridi, unamsemea Mungu ndani ya Zumaridi. Sema bwana mwanadamu mfalme wa amani. Umeiachia roho yako kwa ajili ya Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwamba niko tayari kwa lolote, nampigania Mungu wangu nayemuona aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi. Huyo ndio Haruni na Miriam waliambiwa kabisa wazi na Mungu kwa habari ya Musa. Mimi Musa, ninyi ni manabii tu. Haruni na Musa, Haruni na Miriam walikuwa wanamsema vibaya kwa ajili ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa nani? Musa. Atukuzwe mfalme. Wakaanza kumjadili. Unaposikia mwanamke Mkushi ni kanisa, ni sehemu, yaani ni kanisa aliyokuwa nalo nani? Musa. Watu walikuwa wanaongoza. Atukuzwe mfalme Israeli. Miriam na Haruni wakamuonea wivu nani? Musa. Wakaanza kumjadili na kumsengenya. Ina maana huyu peke yake ndio Mungu anamtumia? Wakawa wanasema hivi, maana huyu Mungu peke huyu tu ndio anatumia Mungu hapa. Ina maana sisi ni manabii, tuna macho. Wakasahau yale macho yametoka kwa Musa. Wakasahau ule unabii umetoka kwa Musa. Wakaanza kumjadili Musa vibaya. Atukuzwe mfalme. Mungu akaghadhabika, akampiga mmoja ukoma. Maana ya ukoma, karama ya Miriam ilikufa. Mungu akampiga ukoma ile karama, alikuwa nabii mkubwa, unabii wote uliisha. Atukuzwe mfalme. Mungu akasema, ninyi Haruni na Miriam, kwa nini mnaniuzi? Kwa nini mnamsema na kumjadili mtumishi wangu Musa? Kwa nini mnamsengenya na kumsema mwanangu Musa? Ninyi ni manabii tu, lakini mimi na Musa, mimi naongea na Musa ana kwa ana, mdomo kwa mdomo. Ninyi ni manabii tu, lakini mimi na Musa tunasemezana mdomo kwa mdomo. Sema ni mwana mfalme. Kwa hiyo Mungu akampiga ukoma mmoja wapo. Mwingine akasema, Baba nisamehe Haruni, tumetenda ya upumbavu, naomba unirehemu na kunisamehe, usinifanyie hivyo kama ulivyomfanyia Miriam. Sema ni mwana mfalme zaidi. Ina maana Haruni na Miriam walikuwa ni manabii chini ya utumishi wa Musa. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Musa alikuwa ndio kiongozi pale mkuu, anasema na Mungu mdomo kwa mdomo. Ina maana Mungu alikuwa ndani ya Musa. Ndio maana Mungu alimaanisha, nasema na Musa mdomo kwa Maanisha yumo ndani ya nani? Alikuwa ndani ya Musa. Ninyi mko chini yake ni manabii tu, nimewapa karama za kuona tu kupitia mtumishi wangu Musa. Mbona mnafanya hayo kwa mtumishi wangu Musa? Kwa nini mnaniuzi? Sema amina yule. Ona hapa Mfalme Zumaridi anasema na Mungu mdomo kwa mdomo. Sema amina bwana Mfalme Zumaridi. Kwa kumbe wewe na unatakiwa ushuke chini ya mfalme na ujue Mfalme Zumaridi ni nani kwangu. Ni nani kwangu? Na kama sio Mfalme Zumaridi, nitampata wapi Mungu wa kunisaidia mimi? Nitampata wapi Mungu wa kuniweka huru mimi? Nitampata wapi Mungu wa kunisevu matatizo yote kuyasolve na kunitolea kama sio ndani ya Mfalme Zumaridi? Nitamtoa wapi Mungu wa kuweza kunisaidia mimi mwanaye kama sio katika kifua cha mfalme? Atukuze mfalme. Kama ukilijua hiyo, kama Mungu wangu amekaa ndani ya mwili wa mfalme, lazima mfalme utamuona, sio utamuonaje mtu wa maisha yako. Utamweka kipaumbele, utaona mfalme ndio msaada wangu mimi, maana ndani yake amebeba uungu. Utaona Mfalme Zumaridi kwangu ni wa muhimu sana katika sehemu ya maisha yangu. Ni wa muhimu sana katika sehemu ya maisha yangu, sehemu ya afya yangu, sehemu ya kazi yangu, sehemu ya ndoa yangu, sehemu ya ufalme wa Mungu. Mfalme Zumaridi ni wa kwanza kwa sababu amebeba Mungu ndani yake, na Mungu ndio kunisaidia mimi, na Mungu huyo kunisaidia mimi amekaa ndani ya mfalme. Kwa nikimchokoza mfalme, nimemchokoza Mungu. Nikimsema mfalme, nimemsema Mungu. Nikimdharau mfalme, nimemdharau Mungu. Nikimuundia kigenge mfalme, nimemuundia Mungu, kwa sababu nyumba ya Mungu ni Mfalme Zumaridi, ndio nyumba ya Mungu. Sema amina bwana Mfalme Zumaridi. Nyumba ya Mungu ni Mfalme Zumaridi. Kwa kama nyumba ya Mungu ni mfalme, ina maana mimi nitampata Mungu kupitia mfalme. Ina maana mimi nitasema na Mungu kupitia mfalme. Ina maana mimi nitafunguliwa shida zangu na Mungu kupitia mfalme. Ina maana mimi nitasamehewa dhambi zangu na Mungu Baba kupitia mfalme. Kaniwekea mfalme anisamehe dhambi, Mungu ndani yake aniponye, anisaidie katika mapito yangu yote. Msaada wangu, njia yangu, ukombozi wangu uko ndani ya Mfalme Zumaridi. Sema amina bwana Mfalme Zumaridi. Kwa ukimpigania mfalme, umepigania Mungu. Atukuze mfalme. Ukimpenda mfalme, umempenda Mungu. Ukisikiliza anachokiongea mfalme, umemsikiliza Mungu Baba aliyekuumba wewe. Sema amina bwana Mfalme Zumaridi. Jamani, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, tufanye vile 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 hivi. Amina mfalme, amina mfalme. Mara moja kitu kinafanyika. Umemheshimu Mungu ndani ya mfalme. Umeheshimu sauti, maana wewe unamsikilizia Mungu ndani ya kifua cha mfalme. Huna sehemu ya kumsikilizia, unamsikilizia Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Wewe unaposema kwamba mimi kwa kweli sauti ya Mungu sijawahi kusikia. Wewe hujawahi kusikia sauti ya Mungu wewe? Mimi natamani kweli nisikie sauti ya Mungu. Sijawahi kusikia sauti ya Mungu mimi kabisa. Sijawahi kabisa kusikia sauti ya Mungu, sijawahi kumuona.